Ndio mstari wa kwanza kuona umuhimu wa hii petition, aidha wanataka aidha hawataki, lakini hiki kitu ni cha umuhimu na kwa wanachama, kwa sababu katiba inayotuongoza wale viongozi tuliowachagua tumeshindwa kuwapa demokrasia haki yao ya kutufanyia kazi zetu, kwa sababu sisi wanachama hatujawapa kazi ambayo wanatakiwa kutufanyia. Sasa unamlalamikiaje mtu ambaye wewe hujampa kazi? Matokeo yake inaonekana wao wanatujibu jeuri, sisi tunakasirika, si wenyewe tunaona wanatudharau na wao wanaona sisi ndo tumekosea. Sasa ili kuondoa hili tatizo, tatizo la msingi wa Simba ni katiba. Hii katiba inatakiwa ifanyiwe maboresho. Hatutaki kuzungumzia mengi ambayo yamefanywa kuhusiana na katiba, kwa sababu kila mtu anajua wapi tumekosea. Ina maana tujirudi chini, tukae pale tulipokosea, turudi kwenye katiba yetu, tuifanyie maboresho, tuwape viongozi wetu majukumu yao. Lakini kingine, kuondoa baraza la wazee kwenye katiba, hiko ni kitu ambacho ndio kinachotuletea madhara sasa hivi. Baraza la wazee lilikuwa linasimamia usuluhishi na kuondoa migogoro ndani ya klabu. Haya yote yanakuja kutokana, ndio maana tunasema tulipokosea tunajua. Katiba hii ya 2018 imefanyiwa amendment na Try Again akiwa kaimu rais, akiwa kama kaimu rais, anakaimu nafasi ya urais. Duniani hakuna mtu anayekaimu nafasi ya urais akashika hiyo nafasi akapitisha katiba. Hizo katiba sisi hapa tunazo. Hizo katiba hapa sisi tunazo, sio kwamba hatuna. Na katiba ya toleo la 2017 ambayo tuna katiba ambayo toleo la 2017 kutoka toleo la 2014 kuja 2017 ambayo iliyosainiwa na kwa ajili na kwa niaba ya Simba Sports Club, Evans Aveva rais na Patrick Kaemela katibu mkuu. Hii ni katiba ya toleo ya 2017 ambayo ilitokana na mkutano mkuu wa 2016 ya maboresho ya mapendekezo ya mabadiliko ambayo haya yalifanyika yakapita. Pia tunayo katiba ya toleo la 2018 ambayo ndiyo katiba iliyoweka viongozi sasa, ambayo katiba hii haijawapa kazi. Kwa nini tunahitaji kufanya petition, kutoweka fomu kwenye matawi? Ni kwa maana tunakiri wanachama tulishakosea, au Simba na viongozi wote kwa ujumla tulishakosea. Sasa kama tumekosea, sheria ziko wazi, taratibu zipo wazi, kwamba mnapoona kuna matatizo, kuna mapungufu, hichi kitu mnatakiwa mkitolee taarifa, kisha vyombo husika vitaweka utaratibu wa kufuatia huo utaratibu wa maboresho ya katiba. Simba ina utaratibu wake. Cha kwanza ni kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa maboresho ya katiba, ambayo inatakiwa petition ipite, fomu zipite kwenye matawi, yaweze kufika kwa wanachama, waandike majina yao na wasaini petition ya kutaka, na ikiwa na ajenda ambazo tunataka kufanyiwa maboresho hayo ya katiba. Ikiwa ajenda kuu mama, huwezi kaa tumewachagua viongozi ambao hawana kazi. Sasa hata huyo kiongozi ambaye hatakataa kuitisha mkutano wa maboresho wa katiba, ambaye sisi tunamlaumu, wewe kazi yetu uifanye, na yeye anatuambia mimi nashindwa kuifanya kazi,